Wa TBC1 ni kukaribisha katika kipindi cha Nyota wa Wiki, kipindi ambacho hukukutanisha na watu maalum sana ambao wamefanya mambo makubwa katika taifa letu hili la Tanzania. Yamkini uliweza kuwafahamu ama hata haukuwafahamu. Tunapata fursa ya kukukutanisha nao katika kipindi cha Nyota wa Wiki uweze kujifunza basi mengi kupitia watu hawa. Na leo napata fursa maalumu sana. Niko mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru, katika kijiji cha Nkoaranga. Na hapa nakutana na mkuu wa majeshi wa kwanza wa Tanzania, General Mirisho Hagai Sarakikya. Mtu ambaye historia unapoongelea taifa la Tanzania lilipotoka hauwezi ukaacha kumtaja. Yapo mengi ambayo utaweza kujifunza kutoka kwake. Ungana nami Janeth Leonard katika kipindi hiki cha Nyota wa Wiki. Na kwa kuanza ni kuweza kukupatia historia yake japo kwa ufupi. Nitakaporejea nitakuunganisha naye General Sarakikya.
Ni Jenerali Mirisho Hagai Sarakikya, mkuu wa kwanza wa jeshi la Tanganyika Huru. Alizaliwa kijijini Nkoaranga katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Alisoma darasa la kwanza mpaka la nne kijijini Nkoaranga. Darasa la tano na sita alisoma katika shule iliyoitwa wakati ule Native Authority, umbali wa takriban kilomita 7 kutoka kijijini kwake Nkoaranga. Alitembea umbali huo kwa miguu kila siku kwa muda wa miaka miwili. Baadaye alijiunga na shule ya sekondari Mambo kule Old Moshi.
Sio Old Moshi kama mnavyofahamu sasa hivi, ni Old Old Moshi.
Jenerali Sarakikya ni miongoni mwa Watanganyika wachache sana waliopata fursa ya kujiunga na shule ya sekondari Tabora, yani Tabora School, ambapo alisoma darasa la 11 na 12. Kulitumikia taifa kupitia jeshi ilikuwa njozi adhimu na ya kitambo kwa Mirisho Sarakikya, ambaye chimbuko la hamasa yake hiyo ilikuwa ni baba yake mzazi aliyekuwa askari polisi wa kikoloni. Harakati za kudai uhuru wa Tanganyika zilipopamba moto, ndivyo na njozi ya Mirisho Sarakikya kuingia jeshini ilivyozidi kupata mashiko.
Kutazama katika jeshi kwa wakati ule hatukuwa na Mwafrika afisa hata moja. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilipenda kama baba yangu alipoingia jeshini, polisi, lakini nilitazama vile kwamba uhuru unakuja kesho kutwa, hawa wazungu watatoka baada ya muda. Sasa na lazima sisi wa Afrika ndio tutakuwa tumeshika madaraka.
Safari yake ndefu ilianza mwaka 1958 ambapo Watanganyika watatu akiwemo Jenerali Mirisho Sarakikya walichaguliwa na kuingizwa kwenye mchakato wa kujiunga na mafunzo ya maafisa wa jeshi nchini Uingereza kupitia jeshi la wakati ule almaarufu kama King's African Rifles. Waswahili wakaliita KEA, na makao makuu yake yalikuwa katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Safari ikaanza, ingawa haikuwa rahisi.
Katika mchakato nafika Nairobi, mimi nikaambiwa hujatosha katika vigezo walivyokuwa navyo.
Hapo wenzake na Mirisho ambao ni Bwana Nyirenda na Bwana Kashmiri wakaendelea na mchakato huu, huku Mirisho akiachwa Nairobi.
Nilipobakiza Nairobi nikauliza, aha, sasa mimi ni nataka kuingia jeshini. Sasa hii nafasi ya ofisa naweza kuitafuta baadaye nikiingia jeshini kama askari wa kawaida. Naambia ndio naweza kuingia, lakini mshahara wako utakuwa ni shilingi 75. Nikawaambia lakini kule kwetu mkishamaliza darasa la 12, kama ukwenda kusomea kazi ukiajiriwa kokote pale unapata shilingi 247. Sasa ninyi hamuoni kwamba mnanipunja? Anaambia, wakasema hizi ndizo taratibu zetu, hatuwezi kubadilisha. Basi vizuri, naomba warrant Nauli nirudi nyumbani.
Lugha ya Kiingereza kwake ilikuwa mgogoro na ndiyo ilimkosesha Jenerali Mirisho Sarakikya fursa ya kwanza ya kusonga mbele kuelekea nchini Uingereza kusomea uafisa wa jeshi. Jasiri huyu mwenye msimamo usioyumba na njozi thabiti hakukata tamaa.
Kurudi nyumbani nikafanya utaratibu wa kufanya tena Kiingereza,
Bado una ndoto ya kwenda kusoma kuwa afisa wa jeshi?
kwa sababu kwenye shule darasa la 12 unaletewa fomu, mnaambiwa chagua nafasi 5 za kusomea kazi kwa unavyopenda wewe, namba 1 mpaka namba 5. Mimi hiyo fomu ilipokuja niliandika pale juu namba 1 jeshi, hii nyingine ikapiga mstari.
Hatimaye Jenerali Mirisho Sarakikya akafaulu vizuri mtihani wa lugha ya Kiingereza na kuanza upya mchakato wa kujiunga na masomo ya uafisa jeshi nchini Uingereza. Safari ilianzia Nairobi, makao makuu ya King's African Rifles. Bado safari haikuwa rahisi.
Ukakamavu kweli kweli, hakuna mchezo. Unapewa miche miwili ya kiberiti, mnapelekwa huko msituni, mnakaa umbali kwa mita 500 kutoka kwa mwenzako. Sasa unaambiwa hapa utakaa hapa, vibiriti vyako vijiti vyako viwili hivi, chakula chako hiki cha kupika, utengeneze nyumba yako mwenyewe. Kama ukifanya uzembe kabla hujapika vitu viwili vina moto wa kuwaka, basi utakaa siku 2 hujala. Sasa huna ruhusa kwenda kwa mwenzako na mwenzako aje kwako. Kwa hiyo ni shule ya ukakamavu kweli kweli. Na kitu cha mwisho kufanya ni kupanda Kilimanjaro.
Pamoja na magumu aliyopitia Jenerali Mirisho Sarakikya, hatimaye dhamira yake kufika nchini Uingereza na kujiunga na mafunzo ya maafisa jeshi ilikuwa na matokeo chanya. Naam, baada ya kumaliza mafunzo yake, Jenerali Sarakikya alirejea nchini kutumikia taifa lake, kazi aliyoifanya kwa uadilifu mkubwa. Je, alitumikia taifa kwa nafasi zipi? Na alifikiaje hatua ya kuwa mkuu wa kwanza wa Jeshi la Ulinzi Tanganyika? Na ni mchango gani aliotoa katika ujenzi wa taifa imara lenye ulinzi na usalama wa uhakika, taifa la Tanzania? Hii ni tafakuri ya siri ya mafanikio yake katika ujenzi wa jeshi imara la wananchi baada ya uasi wa jeshi la awali, kabla ya amiri jeshi wake, rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulifanya kuwa la wananchi. Je, Jenerali Sarakikya anawaza nini juu ya mustakabali wa maendeleo ya taifa la Tanzania? Zaidi sana, Jenerali Sarakikya anayo sifa ya kipekee ya kuwa Mtanzania aliyewahi kupanda mlima Kilimanjaro mara nyingi zaidi. Kuhusu michezo je, familia nayo? Kwa undani wa hayo yote, karibu katika kipindi cha Nyota wa Wiki.
Naam, kwa kifupi huyo ndiye General Mirisho Sarakikya, na hapa niko nyumbani kwake kama nilivyokuambia mtazamaji wa Nyota wa Wiki. Hivyo sasa nikukutanishe naye rasmi. Naam, nikuite babu.
Sawa tu.
Kwanza ni kushukuru sana kwa kutupatia fursa ya kuja nyumbani kwako ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Naamini Watanzania tuko tayari kabisa kuweza kuifahamu nchi yetu vizuri kupitia wewe. Sasa nataka nifahamu ni lini ulijiunga na jeshi, lakini nini hasa kilikuvutia wewe kujiunga na jeshi?
Kilichonisukuma kuingia jeshini, nadhani baba yangu alikuwa ni polisi, alikuwa kwenye jeshi la polisi. Na nilipokuwa darasa la 10 nilikwenda Police College Moshi. Nikazungumza na yule mkuu wa chuo, nikamwambia kama sikwenda darasa la 11 basi nitakuja kwako niwe polisi kama baba yangu. Basi nzuri, basi nikafaulu kwenda Tabora. Tukiwa Tabora pale ndio akaja afisa mmoja, akaja captain mmoja wa KA akihamasisha vijana kujiunga na hilo jeshi la KA kwa wakati ule. Na wakati ule moto moto wa uhuru ndio umewaka kweli kweli. Na kutazama katika jeshi Wakati ule hatukuwa na Mwafrika afisa hata moja. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilipenda kama baba yangu alipoingia jeshini, polisi, lakini nilitazama vile kwamba uhuru nakuja kesho kutwa, hawa wazungu watatoka baada ya muda. Sasa na lazima sisi wa Afrika ndio tutakuwa tumeshika madaraka. Kwa hiyo nikapiga karata yangu. Kuingia sasa ni tukaitwa Dar es Salaam kwa usajili. Tulikuwa vijana 17
Wa Kitanzania.
wa Kitanzania.
Naam.
17 tukachaguliwa watatu. Mwindi alikuwa ni marehemu, bahati mbaya sana amefariki mwaka huu, Colonel Kashimiri na Alexander Nyirenda. Katika wale 17 sisi wawili watatu tulipita.
Vigezo vya kuwachagua vilikuwa ni vipi?
Wao wanajua walikuwa na kutu interview. Sisi tumeitwa mbele ya jopo la wakati walikuwa wazungu watupu, hakuna Mwafrika. Vigezo hatujui, wao ndio walikuwa na vigezo, wanavitafuta. Basi akaona hivyo vigezo tumehitimu hivyo vigezo vyao. Kwa hiyo hao watatu tukaondoka kwenda Nairobi, makao makuu ya Kings African Rifles. Katika mchakato nafika Nairobi, mimi nikaambiwa hujatosha katika vigezo walivyokuwa navyo. Na hicho kigezo kilikuwa kimoja, kwa sababu kwenda kusomea uafisa wa Uingereza kwa wakati ule ilikuwa lazima Cambridge School Certificate upate credit 5, moja ikiwa ni lazima ikiwe ni Kiingereza. Basi nimefika Nairobi nikaambia, wewe umepata pass kwenye Kiingereza, kwa hiyo full stop, huwezi kuendelea. Sasa wenzangu wao sasa Kashimiri na Nyirenda wakaendelea na safari.
Kwako ilikuwaje ulivyobakizwa Nairobi?
Nilipobakizwa Nairobi nikauliza, aha, sasa mimi ni nataka kuingia jeshini. Sasa hii nafasi ya ofisa naweza kuitafuta baadaye nikiingia jeshini kama askari wa kawaida. Naambia ndio naweza kuingia, lakini mshahara wako utakuwa ni shilingi 75. Nikawaambia lakini kule kwetu mkishamaliza darasa la 12, kama ukwenda kusomea kazi ukiajiriwa kokote pale unapata shilingi 247. Sasa ninyi hamuoni kwamba mnanipunja? Anaambia, wakasema hizi ndizo taratibu zetu, hatuwezi kubadilisha. Basi vizuri, naomba warrant nauli nirudi nyumbani. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikafanya utaratibu wa kufanya tena Kiingereza,
Bado una ndoto ya kwenda kusoma kuwa afisa wa jeshi?
kwa sababu kwenye shule darasa la 12 unaletewa fomu, mnaambiwa chagua nafasi 5 za kusomea kazi kwa unavyopenda wewe, namba 1 mpaka namba 5. Mimi hiyo fomu ilipokuja niliandika pale juu namba 1 jeshi, hii nyingine kapiga mstari. Sikuwa na mbadala, sikuwa na mbadala.
Aha.
Basi nikaenda ku register, kufanya tena mtihani, ku repeat mtihani wa darasa la 12 Kiingereza peke yake. Basi nikafanya mtihani mwaka uliofuata sasa wa 58, nikapata credit plus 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 plus. Nikaanza mchakato upya, nikaenda kwenye usahili Dar es Salaam, mtindo ni ule ule. Nikaenda Nairobi, tukachaguliwa vijana watatu. Walikuwa na Na sera kea kwamba vijana watatu kutoka Uganda, watatu kutoka Kenya, watatu kutoka Tanganyika. Tukaondoka vijana watatu. Wawili wenzangu ni Wahindi. Mimi peke yangu ni Tanzania proper. Kufika Nairobi ndio sasa tuka recruited proper. Ndio tukaandikishwa sasa jeshini kama ilivyotakika, na tufanyia usajili ulikuwa City Hall Nairobi. Baada tu pale tukapewa mabuti, manini, kila kitu oversize na kofia na nini. Baada ya kukaa Nairobi kambini siku tatu, tukaingizwa kwenye malori mpaka Loitoktok. Loitoktok ni shule, ilikuwa ni shule ya ukakamavu na iko mpaka leo hivi, lakini wanatumia Wakenya wenzao peke yao. Sasa pale tukakutana sasa na vijana wengine watatu kutoka Kenya, wote walikuwa ni watoto wa Maseta. Uganda watatu, mmoja peke yake ndiye alikuwa Mwafrika, wengine wawili walikuwa ni Wahindi. Loitoktok tukakaa wiki tatu, ukakamavu kweli kweli, hakuna mchezo. Unapewa miche miwili ya kiberiti, mnapelekwa huko msituni, mnakaa umbali wa mita 500 kutoka kwa mwenzako. Sasa unaambiwa hapa utakaa hapa, vibiriti vyako vijiti vyako viwili hivi, chakula chako hiki cha kupika, utengeneze nyumba yako mwenyewe
Pale pale porini.
huko porini, msituni.
Na chakula hujapewa?
Umepewa chakula.
Aha. Aha.
Asi ni ukakamavu kweli kweli. Sasa kama hiyo miche, hiyo vijiti ikienda kwamba kuweza kuvitumia vizuri,
Kiberiti chenyewe unapewa au unapewa vijiti tu?
wewe ndio unapewa vijiti viwili na kiberiti.
Aha.
Kama ukifanya uzembe kabla hujapika vyote viwili vina moto wa kuwaka, basi utakaa siku mbili hujala. Sasa huna ruhusa kwenda kwa mwenzako na mwenzako haji kwako. Kwa hiyo ni shule ya ukakamavu kweli kweli. Na kitu cha mwisho kufanya ni kupanda Kilimanjaro.
Kabla hatujafika Kilimanjaro. Kwa hiyo wewe ulifanikiwa kutumia vile vijiti vipi kupika chakula ama kuna wakati uliweza kukaa njaa siku mbili?
Hapana, nilikuwa mwangalifu sana.
Kuvipoteza.
Sikupoteza amana yangu. Baada ya pale kupanda mlima wote sasa 9.
Mlima wa Kilimanjaro.
Lakini jambo moja ambalo sitalisahau, kama nilivyosema wakati ule ndio uhuru, mambo moto moto wa uhuru mwaka
Ulikuwa ni mwaka gani huo ukiwa Nairobi hapo kwenye mafunzo hayo?
ni 58.
58. Naam.
Basi sasa mahala peke yake kwa wakati ule ambapo wana Afrika Mashariki, Wahindi, Wazungu na Afrika walikuwa wanaweza kukaa pamoja, ilikuwa ni Loitoktok. Mnalala pamoja, mnakula pamoja, kila kitu mnafanya pamoja. Na unapewa zamu, kila mmoja anapewa zamu yake kutawala chuo kwa siku hiyo. Kwa hiyo mambo ya usafi, mambo ya kila kitu ni wewe unapanga. Sasa wakati huo mambo ya uhuru na nini na wazungu tunawachukia. Kwa hiyo wale wazungu watatu wote ndio wapangia kufagia vyoo.
Aha.
Nasema kama kukomoana tu.
Wao walikuwa wakiwapangia nyinyi pia kufanya kazi kama ambazo uliwapangia?
Ndio.
Aha. Kwa hiyo ilikuwa unarudisha.
Kila mmoja anapata zamu yake ya kupanga kila kitu.
Aha.
Sasa na mimi nifagie choo mara moja. Baada ya kupanda mlima wote tukapanda vizuri mpaka Uhuru Peak. Tukarudi Nairobi, tukakaa siku mbili. Siku ya tatu tukaondoka na mabasi ya jeshi mpaka Jinja ya Uganda. Kule kulikuwa na battalion ya 4, Kings Africa Rifles, 4th Care Battalion. Pale tukapewa nyumba yetu sisi wenyewe 9. Kwa tuna mesi yetu. Tunapikiwa, tunakula, Tukaanza tena mafunzo ya urukuti wote 9. Tumekaa pale miezi 3. Baada ya miezi 3 tukarudi Nairobi, makao makuu ya KA. Tumefika leo siku ya 3, kukawa tena usahili mwingine na naingia moja moja. Baada ya zoezi hilo tukaitwa watatu kwamba sisi ndio tumepasi. Wale Wahindi wazungu wa Kenya walikuwa watatu, wawili wakapasi na mimi nikapasi. Wale wengine wote wakaambia nendeni nyumbani.
Pamoja na wazungu.
Waonya wazungu na Wahindi wangu wote na yule Mganda. Nasi tukatayarishwa sasa kwenda Uingereza. Tukatayarishwa kwamba tunakwenda Uingereza, ndio njia sasa kwenda Sandhurst, Royal Military Academy Sandhurst, ndio chuo kikuu cha kijeshi cha Waingereza. Basi tukadhani kwamba tunakwenda sasa chuoni. Tumefika Uingereza, tukaambia bado kuna mchakato mwingine. Tukaenda tukapelekwa kwenye kambi ya jeshi. Kulikuwa na marekruti kama 3,000. Wote walikuwa National Service. Kwa wakati ule Uingereza walikuwa na kutumikia taifa kwa ulazima, kwa nadhani kwa mwaka mmoja mzima. Sasa pale ndio walikuwa wanapata urukuti. Baada ya pale ndio wanapita kwenye vikosi mbalimbali. Baada tumekwenda pale tukaanza tena urukuti upya miezi 2. Sasa pale katika watu 3,000 na nilikuwa Mwafrika peke yangu.
Oh.
Hakuwa Mwafrika pale. Baada ya miezi hiyo miwili tukapelekwa kwenye chuo kingine kutahiliwa, kusailiwa tena, na tulikuwa vijana 72, wote isipokuwa mimi walikuwa ni Waingereza. Katika wale 72, baada ya wiki napata majibu kwamba tuliofaulu kwa 12. Bahati nzuri ikawa ni mmoja katika wale.
Aha.
Sasa ndio sasa safari ikaiva sasa ya kwenda Sandhurst.
Na inaonyesha huo ulikuwa ni mchakato mrefu sana wa kuweza kufikia ndoto yako ya kujiunga na chuo cha mafunzo ya kijeshi nchini Uingereza. Mchakato mrefu kutokea nchini Nairobi mpaka kufika huko Uingereza, na inaonekana watu walikuwa wakipunguzwa kila mkiwa mkifanyiwa mchujo, ulibaki katika kila wachache wanaobaki na wewe ulibaki mpaka mkafikia kubaki watu wachache sana wa kuingia katika hilo jeshi, chuo cha jeshi nchini Uingereza. Nataka nifahamu siri hasa ilikuwa ni nini ya wewe kuweza kupitia mchakato wote huu mrefu bila kukata tamaa mpaka kuweza kutimiza ndoto yako ya kuingia katika chuo cha jeshi Uingereza.
Siri kwa kweli ni jinsi nilivyolelewa. Nyuma upande huu mita kama 400 ndiko nilikozaliwa. Nilipokuwa miaka miwili na nusu, karibu mitatu, akaja bibi yangu mzaa mama. Huku tuna utaratibu wetu, mtoto wa kwanza wa kiume anachukua majina ya baba mtu, wa pili wa kiume anachukua majina ya baba mama. Kwa hiyo bibi akateremka kilomita 3 kutoka hapa, na ni vilima huko milimani. Akasema huyu ni mume wangu, kwa hiyo namchukua.
Aha. Kwa wewe ulikuwa ni mtoto wa pili kwa maana hiyo.
Wa pili.
Naam.
Basi akanichukua, nikaenda kukaa naye. Sasa tukisozana kidogo, tunamwambia nakuacha, sisi sikushaoa, si mume na kuacha. Kwa nateremka kwa miguu, nakuja nyumbani kwa mama. Nakaa nani. Ene sababu yote ile Nateremka kuja nyumbani nakaa kidogo miaka 3.
Unateremka. Alikuchukua ukiwa una umri gani? Na bado ulikuwa miaka 3, ulikuwa mdogo sana. Kuteremka kushuka mpaka chini ilikuwa inawezekana kweli?
Sisi ndio nakwambia.
Nataka nifahamu ni kwa namna gani eh?
Wakati huo unajua vitoto, maisha yalikuwa unakomaa haraka sana. Oh, yes, sio kama watoto wa siku hizi.
Na mtazamaji, ya kujifunza ni mengi sana kutoka kwa Sarakikya. Nadhani hata robo ya yale ambayo angetamani kutuelezea hajafanikiwa kuyaelezea. Sasa tumpatie fursa ya kupumzika, alafu tutafanya tena sehemu nyingine ya kipindi hiki hiki cha Nyota wa Wiki. Kwa hiyo ungana na sisi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Nyota wa Wiki na General Mirisho Sarakikya.